Ni mradi ambao utatuepusha na changamoto ambazo tulikuwa tunazipata awali, kwa sababu tulikuwa na ufinyu wa eneo. Tulikuwa inafika stage wanafunzi wanakosa eneo la kusoma vizuri, wanafunzi wanakuwa ni wengi kuliko madarasa tunayoyahitaji, lakini pia eneo la wanafunzi kusomea nje, nikimaanisha vimbweta, ilikuwa ni eneo dogo sana. Kwa hiyo kwa mradi huu kwanza utatufanya sisi kuweza chuo kama chuo kupata wanafunzi wengi zaidi, lakini pia utawafanya wanafunzi kuwa na uhuru na chuo chao, kwa sababu sehemu ya kupanga mara nyingi huwa haitoshi mahitaji. Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana na ni mradi ambao wanafunzi kwa ujumla wanauhitaji sana.
Matamanio yangu mimi na furaha kuona mradi unaendelea vizuri na ni utatusaidia wanafunzi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu eneo tunalotumia kwa sasa hivi ni eneo dogo sana. Kwa hili linaongeza idadi ya wanafunzi wengi na pia litakuwa na msaada mkubwa kwa wanafunzi, watakuwa na maeneo mengi na eneo kubwa la kurelax na kufanya majukumu yao kama wanafunzi. Na pia ninaishukuru sana management kwa ujumla kwa hii kazi inayoendelea hapa. Naishukuru sana, nasema asante kwa kuwa mimi ni mwanafunzi. Natamani yani ikiwezekana wakamilishe kwa haraka zaidi ili tuweze kuhamia mahali hapa, maana tumekuja kupaona leo ni siku ya mahafali, lakini tunatamani hata leo tungehamia moja kwa moja, ingekuwa ndio ufunguzi rasmi.
Awali chuo cha nani, taasisi ya uhasibu Tanzania ilikuwa inatumia majengo ya kupanga kule mjini, kwa hiyo gharama ikawa ni kubwa ya uendeshaji. Alafu sasa kuona na wanafunzi wanaendelea kuongezeka na eneo halitoshi, na vizuri kuwa na kitu chako mwenyewe. Kwa hiyo taasisi ya uhasibu iliona ijitanue zaidi ili kupata eneo kubwa zaidi na eneo lake. Kwa hiyo si eneo la kupanga tena, hili ni eneo la taasisi ya uhasibu yenyewe. Ubora wa majengo uko vizuri, umezingatiwa kama mwenyewe unaona. Uzuri kwamba tuna mradi huu ubora wake, pamoja na kuwa tuna mkandarasi ambaye ni kampuni ya CLGAE ya Kichina, lakini tuna mkandarasi mshauri au msimamizi ambaye ni Biko kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ndio anasimamia ubora na ushauri wa mambo ya kitaalamu kwenye mradi huu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa kampasi ya Mwanza inaendelea na shughuli zake katika majengo ya kukodi yaliyopo eneo la Nyakato jijini Mwanza. Ili kuhakikisha kampasi ya Mwanza inahamishia shughuli zake kwenye majengo yake, taasisi ilinunua eneo lenye ukubwa wa ekari 26.1. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa taasisi inaendelea na ujenzi wa majengo ambayo ni jengo la utawala lenye ofisi 18 ikiwemo ukumbi wa mikutano, maabara ya kisasa ya kompyuta yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 200 kwa wakati mmoja, maktaba ya kisasa yenye uwezo wa kuhudumia wanachuo 200 kwa wakati mmoja, na kumbi tatu za mihadhara zenye uwezo wa kuchukua wanachuo 1100 mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu uligharamiwa na serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Fedha inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha. Gharama ya mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 7 na milioni 800. Ujenzi huu ulianza Januari mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika Januari mwaka 2024. Mradi huo ambao umeutembelea leo kwa sasa umekamilika kwa asilimia 85.